Maana kwamba tutasoma kidogo masaili ya siyam katika baada ya salatu dhuhri na baada ya salati al-asri na baada ya salati al-maghrib. Katika sehemu hii tutasoma utangulizi kidogo, lakini hasa nimekusudia tusome baadhi ya ahadith zilizomo katika baadhi ya vitabu vya ahkam kama vile Muntaqa al-Akhbar cha al-Imam al-Majd Ibn Taymiyyah, yani babu yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu kinaitwa Muntaqa al-Akhbar ambacho kimeshereheshwa na al-Imam Muhammad bin Ali al-Shawkani rahimahullah rahimahumullah ta'ala. Al-Imam al-Shawkani amekiita kitabu chake Nailul Awtar, ambayo ni sharhi ya Muntaqa al-Akhbar. Kadhalika tutaangalia kwenye kitabu Bulugh al-Marami min Adillati al-Ahkam cha al-Hafidh Ibn Hajar na vinginevyo vilivyoandikwa katika ahkam. Lakini tumesema leo tutasoma utangulizi kidogo unaohusiana masaili ya siyam. Darasa yetu itakuwa na kwenda kidogo kidogo kiasi dakika 10 15, alafu tutaendelea darasa nyingine, yani tutaendelea darasa baada ya swala inayofuatia insha Allah. Kwa tutakuwa na vipindi vitatu. Neno as-siyam, kwanza tumuomba Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na uwezo wake subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na hali ya kuwa sisi tuko wazima wenye afya katika hali ya amani, atumakinishe kuifunga Ramadhani yote pamoja na kutekeleza ibadati nyingine zilizomo katika mwezi huu mtukufu. Wa nahnu fi khairi wa afya, na pia vile vile atuweze kufikisha katika malengo ya kuwekwa mwezi huu. Neno as-siyam katika lugha ya Kiarabu ni katika mambo ambayo hakuna budi kuyaelezea, lakini ni mambo yanafahamika vile vile. Lakini neno as-siyam katika lugha ni neno la Kiarabu ambayo maana yake ni al-imsaku, kujizuia, na ndio maana imekuja kwenye Qur'ani katika sura Maryam aya 26, anapewa maelekezo Bibi Maryam mama yake Isa, Isa ibn Maryam, anaambiwa aseme inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Allah tabaraka wa taala anampa maelezo Bibi Maryam kwamba iwapo kama utakutana na yoyote katika watu akakuona wewe umebeba mtoto, akakushangaa umemtoa wapi mtoto huyu na wewe hujaolewa, basi wewe waambie hao watu, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Allah mwingi wa rehma ya kujizuia kusema inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Allah mwingi wa rehma kujizuia, kutumia neno sawma. Kisha akalifafanua akasema falan ukallima alyawma insiya, sitamsemesha hii leo mwanadamu yoyote. Likatumika neno sauman, yani kwa maana ya kujizuia. Kadhalika Waarabu wa zamani, miongoni mwa hao ni An-Nabigha. Yeye anaeleza anasema katika moja ya mashairi yake katika diwani, na hawa ni katika wale Waarabu ambao maneno yao yanakuwa ni hujja, watu wanayatumia kama ni ushahidi juu ya maneno fulani maneno fulani. Yeye anasema khailun siyamin wa khailun ghairu saimatin Tahta al-ajaji wa ukhra ta'lu kullu juma. Khailun siyam, farasi wenye kufungwa, yani wenye kuzuiwa, hawatoki hao kwenda mahali popote. Khailun siyam, farasi wenye kufungwa, kwa maana wenye kuzuiwa. Khailun mumsakatun ani sairi, kuna farasi ambao wamezuiwa wasitembee, wako nyumbani tu. Wa khailun ghairu saimatin, na farasi wengine si wenye kuzuiwa. Tahta alajaji, wako chini ya vumbi. Wa ukhra ta'lu lujuma, na wengine wanazing'ata na kuziuma kamba walizofungwa, ni lijamu zile, kwa maana ni muhayaat lisairi, wameandaliwa kwa ajili ya kwenda. Mahali shahidi ni pale posema khailun siyam, farasi waliofungwa. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba farasi waliozuiwa. Kwa neno siyam lina maana ya kujizuia au kuzuia. Na shar'an inaposema neno siyam, hiyo ni kilugha, maana yake ni pana zaidi, kwa maana mtu akijizuia kufanya chochote inafaa kusema kwamba yeye ni saim. Lakini kisheria sasa, inapokuja katika matumizi ya kisheria, kwa sababu Uislamu alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuja na istilahati au alikuja na maana maalum za kimaneno. Kwa hiyo maneno yakawa yanafungwa hasa katika mambo ya ibadat na mambo mengine, yanakuja na maana ile ambayo yeye ameikusudia kutokana na wahi aliyoletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi yeye anaelezea maana ya neno saum kama ilivyokuja katika kitabu chake Al-Majmu' ambayo ni Sharh al-Muhadhab juzu ya 6 kurasa 247, anasema imsakun makhsusun, kufunga ni kujizuia maalum, an shay'in makhsusin, kuacha vitu maalum, fi zamanin makhsusin, katika wakati maalum, wakati makhsus, min shakhsin makhsus, kwa mtu maalum. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yeye pia amemfuatia Imamu Nawawi katika taarifu hii, lakini yeye akaongezea akaweka bisharaita makhsusatin badala ya kusema min shakhsin makhsus, bisharaita makhsusatin, kwa sharti maalum vile vile, kwa maalum maalum maalum. Na al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya katika aya suratul Baqara aya 183, yeye akasema hivi: as-sawm maana yake huwa al-imsaku anil muftirat, ni kujizuia kuacha vile vyenye kufunguza, maqtirani niyya, pamoja na kuambatana na nia, min tului alfajri ila ghurubi shams, kutoka kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Lakini pia kwa ujumla unaweza kusema kwamba saum maana yake ni at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kuabudu kwa ajili ya Allah ta'ala, biimsakin anil muftirat, kwa kujizuia kuacha vyote vyenye kufunguza. Yani kitajwa hivyo almuftirat itaingia aljimaa, alakl washurb au alakl washurb waljimaa, na vingine vyote vyenye kufunguza, pamoja maqtirani niyya au min tului alfajri ila ghurubi shamsi, kutoka kuchomoza kwa jua mpaka kwa kuzama, au kutoka kuchomoza kwa alfajiri, afwan, kutoka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, binniya, kwa nia maalum. Kwa maana ya kwamba mtu akijizuia tu bila kuwa na nia ya saum, basi atakuwa huyu amejizuia tu kula na kunywa, lakini hajafunga.
Na ikiwa mtu mathalan amejizuia kula na kunywa na mengineyo, lakini katika sehemu ya mchana, pengine kuanzia kuchomoza jua, hakuanza tangu alfajiri, yeye ameanza kuchomoza jua tu, itakuwa saumu yake haikusihi kwa sababu amejizuia katika sehemu ya mchana tu, na yeye alitakiwa aanze kujizuia na hayo yote kutoka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hiyo kujizuia, kuacha vyote vyenye kupunguza kutoka au tangu kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama jua, pamoja na nia. Nia ni kitu muhimu katika ibada. Na saumu imeitwa kwa majina mbalimbali, imeitwa kwa maana ya as-sabr, kadhalika imeitwa kwa maana ya siyaha na mengineyo, na haya yapo katika maandiko matakatifu kama Qur'ani na Sunna. Na saumu ziko katika aina mbalimbali. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Umda, yeye anasema as-saumu khamsatu anwa', saumu ziko katika aina tano. As-saumu al-mafrud bish-shar'i, ni saumu iliyofaradhishwa na sheria. Wa huwa saumu shahri Ramadhana, nayo ni saumu ya mwezi wa Ramadhani. Adaan wa qadaa, saumu ya Ramadhani hali ya kuwa ni yenye kutekelezwa kwa wakati. Kama wakati wake umefika mtu akafunga, ile ni saumu ya faradhi. Wa qadaa, na kadhalika hali ya kulipa, ikawa mtu mathalani hakuweza kufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni maridh, mgonjwa, au ni musafir, yuko safarini, na Allah tabaraka wa taala ameshatoa nafasi, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule aliyekuwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, basi kulipa ni katika masiku mengine. Kwa hiyo ile siku atakayolipa, atakapokuwa na uwezo wa kulipa, itakuwa ile ni qadaan, anatekeleza saumu ya Ramadhani kwa kuilipa, ili pia inakuwa ni faradhi. Kadhalika wasaumu alwajib, kuna saumu ya wajib fil kafarat, katika kafara. Mtu mathalan ameua bila ya kukusudia, akatakiwa na sheria alipe dia, na kadhalika afunge miezi miwili mfululizo. Ile ni saumu ya kafara. Saumu ya kafara atafunga miezi miwili mfululizo. Kadhalika kwa mtu ambaye jamaa ahlahu fi nahari Ramadhana, amekutana na mke wake, akamwingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani kwa makusudi, huyo anatakiwa vile vile katika uqubat au katika miongoni mwa adhabu atakazopewa, atatakiwa afunge miezi miwili mfululizo. Inaambiwa kwamba hiyo ni kafara na mengineyo. Kadhalika walwajib bin nadhr, kuna saumu ambayo ni yenye kupasa kwa sababu ya nadhiri. Pengine mtu alikuwa katika matatizo mbalimbali, akaweka nadhiri kwamba mimi nikipona nitafunga siku 100 mfululizo. Anatakiwa azifunge siku 100 mfululizo. Ni wajibu kwake kufanya hivyo, na asipofanya atapata madhambi zaidi. Kwa hiyo saumu ya nadhiri pia nayo inakuwa ni ya wajibu. Na kuna saumu ya tatawwu, saumu za sunna, na hizi ziko nyingi, kama kufunga katika kila mwezi siku tatu katika ayamul bidh, siku nyeupe ambayo ni tarehe 13 na 14 na 15. Kadhalika kufunga siku ya Alhamisi na Jumatatu. Kadhalika kufunga saumu ya Daud, kufunga siku moja na kufungua siku ya pili. Kadhalika saumu ya 6 min Shawwal, yani baada ya Ramadhani mtu akafunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Zote hizi ni katika saumu za at-tatawwu, za kujitolea. Kadhalika saumu ya Arafa, kadhalika saumu ya Ashura na nyinginezo zilizobaki zote isiyokuwa Ramadhani na kafara zinaambiwa, na saumu za nadhiri zinaambiwa ni saumu za sunna za kujitolea. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tuliona tuyatangulize.
Katika darasa yetu ya leo, na insha Allah baada ya asri tutaelezea masala mengine, mfano Ramadhani imefaradhishwa lini na hali za kufaradhishwa kwake na mengineyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.